Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ulimwengu tuliokuwa nao na matukio tuliyomo ndani yake, kila mmoja hutafuta njia gani bora ya kuweza kujiepusha na matatizo na majanga haya yaliyoko, na kila mtu hutafuta suluhisho la kudumu. Lao akaambiwa hili ni suluhisho la siku moja, akwambia hakuna la wiki, hakuna la mwezi, hakuna la mwaka, hakuna la maisha. Kila anayeunda huunda vitu akakwambia hii ni for good au hii ni for life. Sisi Waislamu, je, tuna suluhisho ya matatizo, ya makero, ya balaa, ya dhiki, ya shida? Kwanza lazima tufahamu kitu kimoja muhimu sana. Furaha yoyote hapa duniani humalizika kwa kifo. Shida yoyote hapa duniani, huzuni yoyote hapa duniani, tatizo lolote hapa duniani humalizika kwa kifo. Lakini baada ya kifo, sisi Waislamu tuamini imani ambayo haina taraddudi ndani yake kwamba kweli au si kweli, ni kweli kwamba kuna furaha baada ya roho kutoka na kuna shida baada ya roho kutoka. Sasa mwenye akili hatafuti ile furaha ya leo na kesho, atafuta furaha ya milele, atafuta anasa ya milele, atafuta furaha ya kudumu kesho akhira. Tulielezea kinga ambazo kwamba mwanadamu atakiwa azitumie tuliowekewa na Uislamu. Moja katika hizi kinga, kuna dua yaitwa Sayyidul Istighfar, bwana wa dua za kuomba msamaha. Hakuna kitu kizuri kwa mwanadamu mbele ya Mola wake kama kuwa yeye apenda kuomba msamaha. Kuomba msamaha ni daabul anbiyai wasalihin, ndiyo dasturi na wimbo na nembo na alama ya mitume na waja wema. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja katika watu wawapendao ni wenye sifa ya kuomba msamaha. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Apenda wale wenye kutaka toba, kuomba msamaha. Sasa kuomba msamaha ni moja katika alama ya kuwa wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huwezi kuomba msamaha ikiwa yeye hakupendi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikipenda sana kuomba msamaha. Mbali kuomba msamaha kuna faida kwa muombaji, lakini hakuna faida kubwa utakao kuipata zaidi ya mapenzi ya Mungu. Wallah, hakuna faida kubwa zaidi utakao kuipata kama kupata mapenzi ya Mungu. Lakini faida ya kidunia pia iko. Nakumbuka safari moja Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi alikuwa kwenye darasa, akaja mtu pale darasani akamwambia, ya Imam, mimi sehemu nitokao tuna shida sana ya mivua. Imam Shafi'i akamwambia, lete istighfar, kithirisha istighfar, utapata mvua. Mwingine akamwambia, ya Imam, mimi sina kazi, sina income yoyote, Sipati kazi, nifanyalo haliwi, nikipatacho hakikai. Akamwambia kithirisha kuleta istighfar. Mwingine watatu akamwambia, ya Imam, mimi nimeoa sijapata watoto, nina muda mrefu sijapata watoto. Akamwambia kithirisha kuleta istighfar. Wanafunzi wake wakashangaa, matatizo tofauti, suluhisho moja. Manake kama aje mtu kwa daktari mmoja waambie wewe una nini? Aseme mimi nina homa. Mwingine aseme mimi nina tumbo. Mwingine aseme mimi nina kifua. Waambiwe tumieni panadoli. Mtashangaa, panadoli fanya kazi zote. Wakashangaa na tukio kama hili, akawaambia mbona hawa wamekuja, huyu tatizo lake ni kwa yeye kwao hakuna mivua, chaka kimezidi, umeambiwa walete istighfari. Huyu tatizo lake hana kazi, hana income, akipatacho hakioni kubarikiwa, umemwambia lete istighfari, tapata kazi, tapata pesa. Huyu amekuja mwingine akwambia mimi sijapata watoto, nimeoa na muda mrefu, mwambia kithirisha kuleta istighfari. Vipi haya? Akasema hamjasoma neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Nabii Allah Nuh alipoambia kaumu zake, wa qultum astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, takeni msamaha, yeye ni ghaffar, apenda sana kusamehe, apenda. Subhanallah, apenda, yeye apenda kusamehe, lakini sisi tu hatupendi kutaka msamaha, lakini yeye apenda sana. Natija, yursili samaa alaikum midrara, hatawaletea mvua midrar, mvua ya siku zote, yadur ya mwagika saa zote mvua. Tatizo la mvua kuwa hainyeshi, sikukata miti, sijui sikuangalia mazingira haya, maneno hayana yasokuwa na kuyua asli ya matatizo utatuliwa vipi. Asli ya mivua kuwa hainyeshi ni kuwa madhambi ni mingi, na dhambi ni mingi, na dawa ya madhambi ni istighfar. Tukileta istighfari khalas, yursili samaa alaykum midrara, bas wayumdidkum bi amwali. Hata huna kazi we, pati pesa, taka mali, khalas, leta istighfar kwa wingi. Hapa watu wingi wataleta, hawatoleta istighfari kwamba ni kupata msamaha, ataleta istighfari kupata noti, lete pia. Tunataka noti we. Wayumdidkum bi amwali, imdad. Mwenyezi Mungu atawapa imdad, kuwapa, kupa bila ya kitu chochote. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu humpa anayestahiki na asostahiki. Je, ikiwa wewe wastahiki umeleta istighfar, bas pesa tu. Yumdidkum bi amwalin wa banina, watoto utapata pata pata. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Si tu mito itakuwa mingi, hakuna shida ya maji. Mabustani yatakuwa mengi, hakuna shida ya matunda. Vyakula vitakuwa vingi, hamna haja kwenda kuomba mikopo, si China, si Japani, si popote. Mtatoa hapa hapa. Ila ikiwa nyinyi mwataka kuiba, lakini ikiwa mkweli mna njaa, leteni istighfar, istighfar, istighfar. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha istighfari tofauti tofauti, matamshi ya kumstaghfiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, baada ya swala Mtume alikuwa na kaida akileta astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Zamani zikiletwa hizi dua watu wakazihifadhi. Siku hizi kila hata dua imekuwa haifai. Subhanallah, dua na Mwenyezi Mungu asema qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, Mungu hajali kuangamiza, lakini hizo dua zenu tu. Lakini fakat kadhabtum, nyinyi wenyewe mmekanusha, hamtaki dua, fai dua, fai dua. Fasawfa yakunu lizama, bas ni yenye kuambata tu, hakuna jingine. Zamani leo mtoto ukimwambia dua zile adhkari za baada ya swala ni zipi, hakuna juao. Zamani kuna watu hawakusoma, lakini walikizisikia misikitini, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum.
wa atubu ilayh, pia imekuwa haifai. Hasijui tulifaalo ndipo ndio haya yalofaa. Sasa ni baada ya swala uinuka mtu taka mchango, mtakuleta dua. Hii ni sigha. Sasa kuna sigha tofauti, kuna matamshi tofauti tofauti Mtume alikileta istighfar, lakini akatuambia katika hayo matamshi kuna tamshi moja, hiyo dua moja yaitwa Sayyidul Istighfar. Bwana katika istighfari zote, huyo ndo bwana wake, hiyo ndiyo bwana katika istighfari zote, hii ndiyo kichapo. Na ajabu istighfari hii yatakiwa mtu alete mara moja tu kwa siku, asubuhi na mara moja tu jioni. Subhanallah, angalia upesi. Ngange tuambia Mtume istighfari kama hii itakayoletwa milioni tu. Asubuhi lete mara moja na jioni mara moja, bas bas. Ukizidisha wewe, lakini amesema mara moja tu. Ukizidisha wewe na haina tatizo, maana kuna watu wengine wakwambia haifai kuzidisha. La, kwenye hadithi nyingi Mtume swalla sallama aliwapa maswahaba dua, kisha akawaambia hakuna mtu atakaye kukushinda wewe ila ni mtu aloleta kama wewe au akazidisha. Zidisha ngapi? Hakusema ngapi. Ziko hadithi tele sahihi, Mtume swalla sallama ambia hatokuwa mtu bora ila aloleta kama wewe au akazidisha. Sasa amemwambia tu akazidisha, zidisha ngapi? Zidisha. Sasa hii Sayyidul Istighfar, bwana wa istighfar, yatakiwa wewe asubuhi. Mtume asema mwenye kuileta asubuhi na mwenye kuileta mara moja asubuhi, mara moja jioni, basi ana mambo mazuri atayapata. Mambo gani? Kesho inshallah usichelewe upate kuyajua hayo mambo. Ukiyachelewa mimi simu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.